Okay, hiki hapa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kitakachoingia kambini Julai 1, 2024 kwa ajili ya michezo ya kirafiki dhidi ya Tunisia na Botswana. Najat Abbas kutoka JKT golikipa, Asha Mrisho kutoka Amani Queens golikipa, Lydia Maximilian JKT golikipa, lakini pia Protasia Mbunda Fountain Gate Princess, Enekia Kasonga Eastern Flames Saudi Arabia, Julieta Singano Juarez Mexico, Violet Mwamakamba anatoka Simba Queens, Anastasia Katunzi JKT Queens, Joyce Lema JKT Queens, Janet Christopher JKT Queens, Esther Maseke Bunda Queens, Diana Lucas Ame FK ya Uturuki, Aisha Juma Simba Queens, Stumai Athmani Abdallah JKT Queens, Winifrida Gerard JKT Queens, Maimuna Kaim ZFC ya Misri pamoja na Elizabeth Charles Alliance Girls, Aisha Masaka BK Hacken Sweden, lakini Opah Clement Besiktas Uturuki, Clara Luvanga Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia. Na hicho ndio kikosi ambacho kitaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo hiyo miwili ya kirafiki dhidi ya Tunisia na dhidi ya Botswana, huku kocha akiwa kama kawaida ni Bakari Shime. Kikosi hicho cha wachezaji, ikiwa kuna wachezaji kadha wa kadha ambao hawaonekani katika kikosi hicho ambacho kimeitwa sasa hivi, ikiwa ni pamoja na Fatma Isa, Diana Mnali na wengineo wengi ambao hawajaitwa safari. Shida au changamoto ni nini? Sisi hatufahamu. Inabidi tumwachie mwalimu mwenyewe kwa sababu yeye ndo anajua anataka nini kwenye timu yake. Lakini pia mchezaji gani anampa nini na yeye anahitaji nini. Kwa hiyo hayo mengine yote tumwachie yeye, ila hicho ndio kikosi ambacho kimeitwa au ndio wachezaji ambao wameitwa kwa ajili ya kujiandaa na michezo hiyo miwili ya kirafiki.